بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Rajab mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Sharh Sunna للإمام المزني الشافعي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمه الله، قال: وكلمات الله وقدرة الله ونعته وصفاته كلمات غير مخلوقات دائمات أزليات وليست بمحدثات فتبيد، ولا كان ربنا ناقصا فيزيد، جلت صفاته عن شبه صفات المخلوقين وقصرت عنه فطن الواصفين، قريب بالإجابة عند السؤال، بعيد بالتعزز لا ينال، عال على عرشه سبحانه وتعالى، بائن من خلقه، موجود وليس بمعدوم ولا بمفقود سبحانه وتعالى. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: لما ذكر المصنف رحمه الله عقيدة أهل السنة والجماعة في Quran وأنه كلام الله عز وجل ووحيه وتنزيله وأنه ليس بمخلوق، ذكر بعده عقيدة أهل السنة والجماعة في عموم الصفات. Alipotaja المصنف رحمه الله kabla ya hapa itikadi ya ahli sunnati wal jamaa katika Quran, na kuwa Quran ni maneno ya Allah, Quran ni maneno ya Allah, hayakuumbwa bali ni wahi utokao kwa Allah azza wa jalla, sio makhluq. Hivyo vibao atavivunja hivi. Alipotaja al-musannif rahimahullah kuwa Quran katika itikadi ya ahli sunnati wal jamaa ni maneno ya Allah, hayakuumbwa. Akataja baada ya hapo itikadi ya ahli sunnati wal jamaa katika sifa zilizobakia za Allah subhanahu wa ta'ala. ذكر بعده عقيدة أهل السنة والجماعة في عموم الصفات وبين أن جميعها غير مخلوقة. كبينيش kuwa sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala hazikuumbwa. Bal rabbuna azza wa jalla huwa wahdahu al-khaliq, bali Mola wetu azza wa jalla Allah yeye peke yake ndiye muumba, wa kullu ma adahu makhluq, na vyote vilivyobakia visivyokuwa yeye ni viumbe. Kama qala ta'ala: qul illahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar, sema Allah ndiye muumba wa kila kitu na yeye ni mmoja peke yake mwenye nguvu. Wala yuqalu fi shay'in min sifatihi innaha makhluqa, Wala hatusemi kwa chochote katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kuwa hii sifa imeumbwa. La, la fi sifati al-kalam wala al-qudrati wala as-sam'i wala al-basari wala al-iradati wala ghayriha min sifati rabbina subhanahu wa ta'ala. Si katika sifa ya kuzungumza wala uwezo wake wala kusikia kwake wala kuona kwake wala kutaka kwake na nyinginezo katika sifa ambazo asifika nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zote hizi zake yeye Allah subhanahu wa ta'ala hazikuumbwa kwa sababu ni sifa zake. Qawluhu wa kalimatullah, kalimatullah naw'an, maneno ya Allah yako kwa namna mbili. Al-awwalu kalimatuhu al-kawniyatu al-qadariyya, kuna maneno ya Allah al-kawniyya al-qadariyya, yale ambayo hukadiria kila kitu nayo. Huyu anyanyuke awe tajiri, yule awe maskini, yule awe kadha, huyu awe na siha na afya, yule mwingine awe mgonjwa, huyu afe, huyu azaliwe na mengineo. Kama qala ta'ala, inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Allah subhanahu wa ta'ala amri yake anapotaka jambo huliambia kuwa likawa. Kwa hivyo haya ni katika maneno ya Allah. Athani kalimatuhu ash-shar'iyyatu ad-diniyya, na kuna maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ash-shar'iyyatu ad-diniyya, na haya ni yale maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yaliyokuja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. ومنها الكتب المنزلة على الرسل, na miongoni mwa maneno ya Allah ya shar'iyya diniya ni vitabu alivyoviteremsha kwa mitume wake. والتي اشتملت على الأمر والنهي والأحكام، ومن هذه الكتب القرآن الكريم، ومن هذه الكتب القرآن الكريم. Maneno ambayo ndani yake yamekusanya maamrisho, makatazo, ahkam, na miongoni mwa hayo ni kitabu cha Allah Quran. Sababu Quran ni maneno ya Allah na sheria yake aliyoteremsha kwa waja wake. Kwa kuna kalimat kauniya qadariya na kuna kalimat nyingine ni ash-shar'iyya ad-diniyya. وكل من الكلمات الكونية والكلمات الشرعية كلمات أو كاملات غير مخلوقات. Na maneno yake yote Allah الكونية na maneno yake ya shar'iyya yote ni kamilifu, hayakuumbwa. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man nazala manzilan thumma qala, anaishukia mahali, kashukia mahali kisha akasema a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, najikinga na maneno ya Allah yaliyotimia kutokamana na shari ya kila alichokiumba. Lam yadhurruhu shay'un, pale mahali hakuna chochote kitakachokuja kumdhuru mtu kama huyu, hatta yartahila min manzilihi dhalika, mpaka atakapoondoka katika sehemu kama ile aliyoshukia. Ikiwa wajua dhikri hii kweli, anayefahamu Uislamu kisawasawa aweza kuvaa hirizi, ashajua maneno kama haya na ahadi kutoka kwa Sadiqul Masduq ya kuwa utakaposema neno hili hakuna chochote kitakachokudhuru mpaka uondoke katika ile sehemu uliyoshukia. Kisha bado watu waenda kwa viumbe wakatafuta hifadhi. Sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam at-tammat ay kamilatun la ya'tariha naqsun biwajhin min alwujuh li'annahu kalamu rabbil alamin, maneno yaliyokamilika hayaingii ndani yake upungufu kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa walimwengu, khaliqu samawati wal ard subhanahu wa ta'ala. Wa min awjuhi kamali kalami Allah subhanahu wa ta'ala, na katika wajhi za ukamilifu wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, annahu la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, maana maneno yake hayatafikiwa na upotofu mbele yake wala nyuma yake, kwa hivyo yatabakia kuwa ni kamili. Wa minha annahu kitabun uhkimat ayatuhu, na pia katika hii aya ni kitabu ambacho aya zake zimetengenezwa vizuri kuwekwa katika mpangilio mzuri na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu maneno yake. Wa minha annahu walau kana min 'indi ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ingelikuwa haya maneno hayatoki kwa Allah basi ndani yake kungelikuwa na ikhtilaf nyingi sana. وفي الحديث دليل على أن كلمات الله غير مخلوقة، na hapa katika hii hadithi kuna dalili ya kuwa maneno ya Allah hayakuumbwa. Kivipi? A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Hii hadithi ni dalili ya kuwa maneno ya Allah hayakuumbwa. Kwa nini? Nasema idh law kanat makhluqa lama jaza an yusta'adha biha, lau kama ingelikuwa maneno ya Allah yameumbwa ingelikuwa hivi tumeamrishwa shirki. Kwa nini? Kwa sababu tungelikuwa tunataka kulindwa na viumbe vya Allah. Tunasema a'udhu bikalimati llahi tammat, najilinda na maneno ya Allah yaliyotimia. Ingelikuwa maneno ya Allah yameumbwa, hii hadithi ingelikuwa yaamrisha nini? Naam, waliyadhu billah, ingelikuwa yatuamrisha tumshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sote tufahamu kuwa hakuna anayepelekiwa ibada ya isti'adha isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na kalimatu Allah ni sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii hadithi ni hujja ya nguvu sana kuwa Qur'an ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, wama ya'qiluha illa al-alimun. Amma ahlul bid'i wat-tashghib fahaula'i lahum sha'nun akhar, wale wana mambo yao mengine. Sallallahu alayhi wassalam. قوله وقدرة الله، القدرة هي صفة من صفات الله سبحانه وتعالى. قدرة uwezo ni katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qudratu Allah shamilatun likulli shay, na uwezo wa Allah umeenea kila kitu, hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna kinachomshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah ni mweza wa kila kitu. Fakama anna mashi'atahu nafidha faqudratuhu shamilatun likulli shay, kama vile anachokitaka yeye ni lazima kitakuwa, basi na uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala umeenea kila kitu. Fakullu ma sha'ahu Allah waqa'a la radda lihukmihi wa mashi'atihi, kila alichokitaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala kimekuwa, na kila anachokitaka huwa, na hakuna anayeweza kurudisha hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kile akitakacho yeye subhanahu wa ta'ala. Qawluhu wa na'tuhu wa sifatuhu kamilatun ghayru makhluqat. Wa na'tu huwa sifa, an-na't ndio sifa. فجميع صفات الله سبحانه وتعالى كاملات غير مخلوقات كما قال تعالى ولله المثل الأعلى. Sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala ni kamilifu, hazijaumbwa kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala walillahi almathalu al'a, ay walillahi alwasfu al'a, wasifu ulio bora kabisa ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa yeye ana wasifu bora, maana yake na maneno yake pia yamekamilika. والمصنف يبين بهذا الكلام أن منهج أهل السنة والجماعة في صفات الله عز وجل واحد.
Na hapa mwandishi abainisha kuwa maneno katika manhaji ya ahli sunnati wal jamaa yanayozungumzia sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, au mazungumzo ya sifa ya ahli sunnati wal jamaa katika sifa za Allah ni mamoja, hayana tofauti. Bimaana tukizungumzia sifa ya kalam, hivyo hivyo ndivyo tunavyoizungumzia sifa ya istiwa, na hivyo hivyo ndio tuizungumzia sifa ya yadun, na hivyo hivyo ndio tuzungumzia sifa ya nini, alwajh, na nyinginezo katika sifa. Twasema kuwa hizi zote ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kamili ambazo hazikufanana na yeyote katika viumbe wake, na twazithibitisha sifa hizi kama zilivyokuja katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, bila ya kuzipa namna wala kuzifananisha wala kuzikanusha. Ni qaida wa anna alqawla fi ba'd as-sifat kalqawli fi al-ba'd al-akhar. Kauli katika baadhi ya sifa ni kama kauli katika sifa nyingine zilizobakia. Bimaana tukisherehesha hapa itikadi ya ahli sunna katika sifatul kalam, hivyo hivyo ujue ndiyo ahli sunna wal jamaa wanavyoitakidi katika sifa gani? Sifatul rijl, sifatul yad, sifatul wajh, sifatul istiwa na nyinginezo katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. La farqa katika itikadi ahli sunnati wal jamaa. Qawluhu daimatun azaliyatun ay la yasbiquha adamun wala yalhaquha fana. Sifa za Allah hazikutanguliwa kule nyuma na kutokuwepo, na wala mbele yake hakutakuja wakati ile sifa itakufa na kuisha, bali zitabakia milele, hazina mwisho wake. Kama qala ta'ala huwa al-awwalu wal-akhiru. Fal-awwalu hadha fi al-azal, yeye ndiye wa mwanzo. Wal-akhiru fima lam yazal wa huwa ma yustaqbal, katika kile ambacho bado kipo, bimaana katika mustakbal, yeye atabakia na wala hana mwisho wake. Qawluhu walaysat bimuhdathatin fatabidu, hadha ta'kidun lilmaana as-sabiq. Hapa ni katika kutilia mkazo ile maana iliyotangulia hapo. Walmuhdathu huwa alladhi wujida ba'da an lam yakun. Muhdath ni kitu chochote ambacho kimekuwepo baada ya kuwa kilikuwa hakipo, kama qala ta'ala hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Kimepita kipindi kirefu mwanadamu hakuwa ni kitu kinachotajwa. Mwanadamu hakuwa ni kitu kinachotajwa. Bimaana kulipita muda mrefu katika hii ardhi mwanadamu alikuwa hayuko, kisha Allah akamuumba akamleta hapa duniani. Lakini kabla ya hapo kulikuwepo viumbe wengine kama majini walikuwepo, na wanyama wengine pengine walikuwepo, ikiwa walikuwepo Allah aliwaumba, lakini mwanadamu alikuwa si kitu kinachotajwa katika huu ulimwengu, si kitu kilichokuwa chotajwa katika huu ulimwengu. Ama kuthibitisha kuwa kitu fulani kilikuwepo na kitu fulani kilikuwepo, Allahu a'lam, hatujui. Sisi tunajua majini walikuwepo, sababu Iblis alishuhudia, yani aliamrishwa kumsujudia Adam, bimaana alikuwepo kabla ya hapo. Kwa hiyo alishuhudia lile tukio la kuamrishwa kumsujudia nani? Adam alayhi salatu wassalam, baada ya kuumbwa, bimaana yeye alikuwa kabla ya kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam. Tufahamiana hapo. Tayib, mtu aweza kuambia leo, je, wale dinosaur walikuwepo kisha wakaisha? Allahu a'lam, tujuaje sisi? Na hawa watu wanaovumbua mifupa kisha kwambia huu mfupa una sijui millions and millions of years ago. Urongo mtupu, ulikuwepo millions of years ago, muongo tu. Ni yule bedui mmoja awasikie wakisema, alikuwa soma jamia huku sehemu za Europe, na yeye watoka Yemen ama Saudia, nani anaeleza? Mmoja katika mashaikh katika darsa aeleza, akapikiwa, kuna chakula wapikiwa na mabedui hivi, kimeketi kama chokaa hivi ukiona.
Yani ni chakula, lakini ukiona juu sura yake imeketi nyeupe kama chokaa. Nasema nikaenda nikamfuata mwalimu anayefundisha geology, yajua mambo ya mawe na nini. Akamwambia onaje haya mawe yana muda gani haya? Kachukua akaangalia, kwa sababu mshamba si chakula hajawahi kukiona, hakujua kama ni chakula. Akasema hii ni katika aina ya choki, yani katika Faisal ya nini, aina ya choki. Na hii ikiwa umeipata wapi? Akamwambia chimba tu ardhi kidogo imeipata. Hii yaonyesha ina kama miaka elfu sijui ngapi, akataja. Akamwambia hii inatengenezwa na mamangu wiki iliyopita, ndio kabla sijaja hapa. Warongo wakubwa. Tengenezwa na mamangu tu, hii imepikiwa nikalete wiki iliyopita tu nikaja nayo hapa. Uongo mtupu, waongo kweli kweli, kadhaba, waongo. Alafu mtu analazima akishathibitishiwa hivyo aseme katika Qur'ani pia nitajwa. Baba we, baba we, taratibuni jamaa. Ule uongo na utunga wao, basi na wewe usiingie mzima mzima. Wewe wasikia tu 3 million years ago there was a sijui nini. Uongo ulikuwepo milioni 3 miaka iliyopita. Wataja tu yani milioni kadhaa. Na kama hajui kutaja idadi atasema millions and millions and millions of years ago kulikuwepo na mnyama fulani. Allahu a'lam, Allahu a'lam. Kile ambacho tumetajiwa twajua, kile ambacho tukutajiwa Allahu a'lam hatujui. Tayib, turudi hapa. Fasifatu Allah subhanahu wa ta'ala laysat bimuhdathatin fatabid. Sifa za Allah si sifa ambazo hazikuwepo zikaja ili ziishe, la, bali ni sifa ambazo hazina mwanzo na hazina mwisho wake. Qawluhu wala kana rabbuna naqisan fayazidu. Fallahu jalla jalaluhu muttasifun bisifatihi bil azal. Allah asifika kwa sifa zake kuanzia kale. Falam yakun naqisan thumma taraa alayhi al-kamal subhanahu wa ta'ala. Haikuwepo kuwa Allah alikuwa mpungufu kisha akapata ukamilifu, la, bal huwa kamilun bisifatihi fil azali wa fi ma lam yazal, bali Allah ni mkamilifu katika sifa zake kuanzia huko ambapo hakuna mwanzo na mpaka watu wataisha na viumbe vitaisha. Allah subhanahu wa ta'ala sifa zake na ukamilifu wake hautaisha, utabakia milele, hauishi. Wala yajuzu wasfu Allah subhanahu wa ta'ala binaqsin fi ayi waqtin min al-awqat, wala haijuzu kumpa sifa Allah ya upungufu katika wakati wowote ule. Lianna lahu al-kamalu al-mutlaq daiman wa abadan wa azalan, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ana ukamilifu ambao hauna upeo daima na abadan, na hili litabakia milele, halina mwisho wake. قوله جلت صفاته عن شبه صفات المخلوقين وقصرت عنه فطن الواصفين. يشير المصنف رحمه الله تعالى بهاتين الجملتين إلى بطلان التشبيه وبطلان التكييف. هابا أيشيري المصنف رحمه الله juu ya ubatil wa kumfananisha Allah na viumbe wake au kuzifikiria sifa za Allah kwa kuzipa namna fulani. فالجملة الأولى، جملة ya kwanza, جلت صفاته عن شبه صفات المخلوقين فيها بطلان التشبيه. Hapa kuna kukanusha na kukataza na kubatilisha itikadi ya kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake. Wa qiyasu Allah bi khalqihi, kumkisia Allah kwa viumbe wake. Kama qala ta'ala laysa kamithlihi shay'un, hana mfano wake chochote kile, wa huwa as-sami'ul basir. قال الإمام أحمد رحمه الله تعالى، أخرجه ابن بطة في الإبانة الكبرى. قال الإمام أحمد رحمه الله لما سئل عن المشبهة فأجاب أنهم الذين يقولون له بصر كبصري ويد كيدي وقدم كقدمي. Aliulizwa hao mushabbiha nani? Akasema ni wale wanaosema kuwa Allah aona kama ninavyoona mimi, yani ana macho kama yangu, Ana mkono kama wangu, ana mguu kama wangu. Hao ndio mushabbiha, kinyume na wanavyofanya khurafiyun. Khurafiyun wasema ahli sunnati wal jamaa kwa itikadi yao ni mushabbiha, na si kweli. Hawa ndio mushabbiha walio na sifa kama hiyo. Wa rabbuna munazzahun an takuna sifatuhu ka sifati almakhluqin, na Allah Mola wetu mlezi ametakasika sifa zake kufanana na sifa za viumbe. Kama qala Allahu azza wa jal, hal ta'lamu lahu samia, ay la samia lahu. Umemuona yule ambaye ana majina kama yake ama ana sifa kama zake? Bila shaka hakuna aliye na majina kama yake na sifa kama zake. Waqala ta'ala walam yakul lahu kufuwan ahad, Allah hana na yote anayefanana naye. Waqala ta'ala laysa kamithlihi shay'un was-sami'ul basir. Qala wat-tashbihu naw'ani kilahuma munazzahun anhu rabbul alamin, na tashbihi kwa namna mbili, na zote mbili hizi ametakasika nazo Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Tashbihi hizi mbili ni zipi? Insha Allah taala hayo tutakuja kuyazungumzia katika kikao kitakachokuja biidhnillahi taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka Allahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.